Lazima nikwambie hivi vitu. Yaani kama hujagundua kwa nini uko Ulaya. Nchi za Ulaya hazikuleti Ulaya kwa sababu ni upendo ambao wako na wewe, ni kwa sababu wanaona faida ambazo zitatoka ndani yako. Yaani ingekuwa watu wote wanakuja huku Ulaya ni kukaa, ni kuomba misaada ya serikali, hawangekuwa wanaleta hata mtu mmoja. Wanakuleta kwa sababu wanataka ufanye vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, wanakuleta hapa Marekani au France, Canada, Australia, sehemu zote ambazo unajua unapewa ukimbizi, kwa sababu wanataka ukuwe mfanyakazi wa hiyo nchi. Unaweza ukasema, kwani kufanya kazi ni shida? Haijakuwa shida. Shida inapokuja ni wakati wewe unakuwa mfanyakazi na zile hela ambazo unatumikia huzioni kabisa. Zile hela zote zinaenda, zinarudia wapi? Serikalini, kwenye makampani makubwa makubwa. Acha nikwambie siri. Ukijua hivi vitu ambavyo nataka kuambia, utakuja kufanikiwa katika maisha yako ya kuwa Ulaya. Kitu cha kwanza, fanya kazi kwa bidii. Kitu cha pili, save hela. Kitu cha tatu, usitumikishe hela zako hovyo hovyo, kwa sababu wanakuwa wanajua watu ambao hawajui mfumo wa hizi nchi watakuja kufanya kazi, kile kipato chote ambacho wanapata watakuwa na kisupendi huko kwenye masoko, kununua viatu, kununua vitu vizuri vizuri, ili waonekane kama Wamarekani. Kumbuka wewe ndo mwanza mwaka, una miaka 3 hapa Marekani, 5, unataka kuwa na maisha sawa na mtu ambaye alizaliwa hapa, unataka kuwa na nyumba ambayo inazidi valere au faida ule mtu ambaye amezaliwa hapa, unakuja kutaka kutembeza gari nzuri kuzidi mtu ambaye amezaliwa hapa. Hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo wale watu wamenunua kwa kutumia muda mrefu sana na kusevu hela zao, lakini sisi tunapokuja huku nchi za Ulaya tunaparamia paramia vitu ambavyo sio level yetu. Mara nyingi tunakuja kushindwa, na tunaposhindwa tunaanza laumu hizi nchi za wazungu, tunasema wazungu wamekuja kutuleta huku kututesa tu. Tumia hizo mbinu ambazo nimekwambia, save hela, usisipende hela zako ovyo ovyo, na ukifanya kazi hakikisha hela yako yote ambayo unatumia unaitumia kwa makini na kwa mahesabu makubwa sana, kwa sababu uko hapa kwenye lengo moja tu. Serikali inapokuleta sio kwa sababu wanakuleta wanafurahia eti wakulete ukuje kupata raha, ukuje kufurahia, wanakuleta mfanyakazi. Hebu imagine ukikuwa Afrika, ukileta mfanyakazi ndani ya nyumba yako, hiyo mtu anakuja kukaa kwenye sofa zako kuangalia TV, na wakati kwao hakuna TV. No, wanamleta kufanya kazi.